Ziara ya Rais William Ruto eneo la Nyanza imeng'oa nanga virasmi hii leo pale ametua kaunti ya Homabay na chungu nzima cha maendeleo akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua. Rais ameandamana na viongozi wakuu kutoka Nyanza akiwemo gavana wa Homabay Gladys Wanga, Seneta Kajwang' na gavana wa Migori Ochilo Ayacko. Rais William Ruto na naibu wake wakiahidi ushirikiano wa kimaendeleo na umoja wa jamii zote nchini.
Nataka niwahakikishie nikisimama hapa Homabay ya kwamba mimi niko tayari, nitafanya kazi na viongozi wenu wote ambao mmechagua. Tunaelewana jameni? Kwa sababu tumemaliza siasa, sasa ni mambo ya maendeleo.
Pia tukija mambo ya maendeleo, tumekuja kutafuta urafiki na uhusiano.
Kipaumbele kwenye ziara ya leo kikiwa ni uimarishaji wa uchumi unaotokana na mauzo ya samaki, pale rais ameahidi kuhakikisha anaimarisha uvuvi na uhifadhi wa samaki ili kuimarisha kipato.
Hapa tunaanzisha tena ndani ya miezi miwili, mimi nitasukuma ndio tuweze kuanzisha paya hapa ili muweze kuwa na mahali ya kuleta samaki na mahali ya kufanya usafiri. Tunaweka hapa karibu milioni 600 ya kujenga paya hapa Homabay, ya kujenga paya kule Mbita na ya kujenga paya kule Kendu Bay, ili tuunganishe hii dunia yenu yote, biashara iendelee, mambo ya kusukuma uchumi iendelee, ndio tuweze kubadilisha maisha ya wananchi wa Kenya hapa Homabay na katika sehemu zote za taifa letu la Kenya.
Rais amesema ana ari ya kuanzisha mradi wa vyumba vya bei nafuu katika maeneo ya Mbita, Sindo, Kendu Bay na Oyugis ili kila mkazi awe na nafasi ya kuishi bila hofu ya kodi.
Leo tumekuja kuanzisha hapa mpango ya affordable housing. Pale katika kiwanja ya ekari 11 tutajenga nyumba 5,000 na tunaanza leo na nyumba 110. Hizo zingine zote tutahakikisha kwamba tumejenga.
Imekuwa afueni kwa wanaofanya kazi za ufundi kaunti ya Homabay, kwani miradi ya serikali itapokezwa mafundi wenye ujuzi katika sekta mbalimbali, huku wakipewa nafasi ya uwekezaji na biashara kwenye kaunti.
Na tumekubaliana ya kwamba katika kujenga hii manyumba yote affordable housing, hakuna fundi atatoka Nairobi ama Kisumu. Fundi wote na wafanyabiashara wote na suppliers wote watakuwa local people.
Your Excellency, I want to commit to you that as a county, what we have said is that we are putting money with the KCB Bank so that any of our young people and MSMEs that are given contracts here to do within this place can go to the bank with the LSOs and take the money. Hata wakitafuta Hustler Fund huku na pia wanaenda kwa bank wanachukua ile pesa ya kufanya biashara hapa.
Rais amesema kila Mkenya ahusishwe kwa maendeleo, na hapa Homabay mtapata maendeleo, mtakuja kupenda sisi tena zaidi.
Ni ziara ambayo itaendelea na kutamatika siku ya Jumapili.